Asante
Sogea sogea basi hivi.
Ah. Ndio shemeji.
Shemeji, rafiki yangu ana bahati sana ya kuwa na mwanaume kama wewe. Wewe ni mwanaume ambaye kila mwanamke anatamani kuwa na wewe.
Kwa nini shemeji?
Yaani hata mimi pia nilikuwa natafuta nafasi kama hiyo, sema sijabahatika kuipata. Rafiki yangu amepata bahati, lakini naona anataka kuichezea.
Ni sawa, lakini mimi sijafuata yote hayo. Naomba uniambie ambacho umeniitia.
Shemeji, nilichokuitia hapa, kuwa makini sana na mke wako.
Nenda dukani kalete mafuta, nyanya, kitunguu na hoho. Sijui umenielewa?
Sawa.
Usisahau, wai basi. Na wai. Wewe. Nyanya ziko wapi? Nyanya ziko wapi? Hizi ndo nyanya hizi. Mafuta yako wapi? Hivi huyu wewe una akili kweli wewe mwanaume? Yaani mimi nakuagiza nyanya, mafuta. Unaenda kuleta juisi na mandazi. Hii mboga nipike na nini? Eh? Nakuuliza wewe. Nyanya ziko wapi baba? Nyanya ziko wapi? Nataka nyanya, mafuta ndio kuagiza. Unakuwa una akili mwanamume mzima. Umekuwa kama vile mtoto hapa nyumbani. Naomba mimi hela kanunue nyanya na mafuta nije kupika. Mimi nakuagiza na kuletea juisi na mandazi. Una akili kweli wewe? Changamka huko, mtu zima ovyo tu. Mimi nakuagiza ndio kujikalisha kalisha huko ovyo ovyo. Unakununua mandazi, umedanganya nani kununua mandazi na juisi? Unataka ule wewe ndio ushibe peke yako, si ndio?
Lakini mke wangu, hiyo ilikuwa ni surprise.
Surprise. Mbona ulinunua naye?
Bwatuka bwatuka.
Tukabwatuka. Kwa hiyo uliona unafanya ulikuwa unanifurahisha. Kumbe kwa sababu vijusi juisi vyako hivi eti.
Bwana karibu.
Asante. Sasa kama kawaida.
Lakini yule ndugu yako alisema ukija utalipia wewe. Hii awamu unalipia wewe. Sasa unavyoniambia kama kawa, kama kawaida yako mzee. Ndugu yako aliniambia utalipia. Kama unalipia sawa, chukua.
Sikiliza. Anakulipaga akulipa?
Ananilipaga lakini kasema hii awamu unalipa wewe.
Achana naye. Atakulipa, anataka ataki, atakulipa. We mdai.
Sasa kaka, hii ni biashara yangu mimi, sawa? Ndugu yako maswala ya kuwa analipa lipa paka awepo yeye hapa adhibitishe kama analipa wewe au analipa yeye, ndio uondoke na vitu vyangu mzee. Hii ni biashara yangu.
Hivi wewe hujawahi kusikia kuwa mteja ni mfalme?
Mteja ni mfalme sawa blaza, ila hii mkiangalia ni biashara. Lete changu nikupe changu.
Sasa mimi naondoka navyo sasa. Kwani unasemaje?
Blaza, hii ni biashara blaza. Fanya urudishe uende. Mimi sitaki ugomvi na wewe blaza. Fanya urudishe. Yaani sijui kabila gani jamani. Fanya uende, toa hela uchukue mzee.
Hivi wewe haujui kama mimi ndio naye kuweka mjini?
Sasa brother, bila wewe genge aliendi.
Bila mimi wewe huwezi kula wala kufanya chochote wala kuhudumia familia yako.
Kaka, na hizi hizo bangi ulizovuta umevutia chooni mzee. Ndugu yako kasema hii awamu unakuja kulipa wewe. Kwa fanya nenda kalete hela uje uchukue. Kama vipi mpigie simu nisikie akikwambia chukua.
Sasa sikiliza. Silipii. Sitoi hela. Eh bwana, mimi vitu nachukua na atakuja kulipa yeye mwenyewe.
Blaza,
anataka ataki mdai.
Sikia, tutagomba.
Niue. Niue. Niue.
Lakini kaka, hiyo Hiyo ni biashara yangu.
niue. Huwa mteja. Huwa mteja.
Lakini ni biashara hiyo brother. Si. Wewe. Simama. Njoo. Njoo. Afi. Oa. Nataka changu mzee. Nataka changu. Sio unaniangalia, tunaniangalia nini mzee?
Bwana Masawe. Chako kipi?
Kwa unajifanya umesahau au? Wewe si ndugu yako ulimwagiza aje achukue bidhaa hapo ukasema utalipa.
Lakini kwa mara ya mwisho nilikwambia akija tena usimpe bidhaa.
Nilimwambia lakini akagoma akachukua vitu kwa lazima.
Sasa kama kusikia hiyo ni wewe na yeye. Mimi nahusiana vipi wakati nilikwambia usimpe vitu bila ridhaa yangu mimi? Kama alichukua yeye basi atakuwa kulipa yeye mwenyewe hela. Mimi hainihusu.
Akija hapa anatanguliza jina lako wewe. Yule ni ndugu yako. Mwenyewe ulisema ni ndugu yangu. Pindi unamlipia siku yenyewe unasema unafahamiana naye. Kwa hiyo mimi nataka changu.
Mimi yule sio ndugu yangu, nilimstiri tu.
Bwana mimi nataka changu. Usitaki tukagombana mzee.
Siwezi kulipia kitu ambacho mimi sijachukua.
Utalipia nakwambia. Nataka changu.
Ndugu yangu, mimi siwezi kukutoa hela.
Sasa unaweza unijui. Unajua ile mimi ni biashara.
Mimi nimekuwa benki, mimi nimekuwa benki.
Sawa, wewe sio benki, unajua ile ni biashara.
Pamoja na kwamba ni biashara, lakini wewe utakuwa ujiongeze. Amoja uchukue ile vitu, alikuwa alipie yeye, kwa nini nilipie mimi? Na nilikwambia yule akija kwa mara nyingine asichukue vitu bila idhini yangu mimi.
Uamuzi wangu ni mmoja, Mungu utakuchoma hata kisu mzee.
Wewe fanya lolote unalojua, lakini mimi pesa sikupi.
Oya. Ulangu unanipa unipi? Sasa wewe